Asubuhi ya leo tutaangalia juu ya vifungo vizito vinavyotokana na asili ya ukoo. Vifungo vizito vinavyotokana na asili ya ukoo. Halafu ni shukuru Mwalimu Rugano pamoja na Yakobo. Kumbe kazi mnayoifanya hapa sio ya kucheza. Watu wananijulisha, hata watu wanaishi Morogoro kule wanasema, baba Mkuyuni tunawaona, tunawatazama Mkuyuni. Kwa hiyo kumbe wanapofanya mambo kama haya, wewe unaweza ukaona ni kama wanafurahisha furahisha, kumbe wanatuona na wanasikia hata mahubiri yetu. Mungu akubariki sana mwalimu pamoja na ya mdogo wako Jacobo. Haleluya. Vifungo vizito vinavyotokana na asili ya ukoo. Hebu angalia Ezekieli 16, ile sura ya 16, isomewe mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti.
Ubarikiwe. Nikushukuru Baba uliye mtakatifu, neno hili limekwisha kuinuliwa na mwanao na tena tunaendelea kulisikia. Inaomba sasa Roho Mtakatifu atembelee ibada hii. Tunakataa roho ya ukame, roho ya kuishiwa, roho ya kufilisika kiroho, na ikamata katika ulimwengu wa roho, na achilia utajiri wa kiroho na maarifa na ujuzi wa neno lako la uzima. Ni wakati wako sasa, tunapokuwa tumezunguka meza yako takatifu, tunahitaji kulishwa mkate, tunahitaji kunyweshwa maji yasiyokauka, bubujiko likatembee juu ya maisha yetu. Weka roho ya umakini na usikivu, na kisha kupokea na kutendea kazi neno hili. Baba, niseme asante. Ponya watu wako na wote wanaoenda kusikia neno hili. Ponya hata madhabahu yako, achilia uzima wako pitia neno hili. Ponyaji hata wa kimwili, watoto wako wanapokuwepo mahali hapa, ule uwepo wa Bwana ukawafunike hata walio na mateso katika mwili wafunguliwe pitia neno hili. Baba, niseme asante kwa jina la Yesu Kristo niombe na kushukuru. Sema amina. Vifungo vizito vinavyotokana na asili ya ukoo. Biblia imesema ndani ya kitabu cha Ezekieli, nabii wa matumaini, watu wamepoteza matumaini pale Yerusalemu. Mungu anamuinua nabii Ezekieli. Neno linasema ya kwamba neno la Bwana likanijia tena. Hao ni watu waliokuwa wametulia vizuri, kikurupuka na ukawa hujatulia, huwezi ukaijiwa na neno. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Bwana wetu asifiwe. Ezekieli, neno la Bwana linamwijia, inamwambia kwamba ujulishe Yerusalemu na machukizo yake, useme Bwana asema hivi. Mungu Akuambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Kanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kwa nini Hezekieli anatokewa na Bwana juu ya jambo hili? Hawa Waisraeli walitoka sehemu za Misri wakaenda katika nchi ya Kanaani, wakakuta wenyeji ni Wakanaani, wakiwemo na Wahiti, wakiwemo na Waamori na makabila mengine madogo madogo yalikuwepo pale Kanaani. Biblia imezidi kusema ya kwamba walianza kujichanganya, wakaanza kuoana. Waisraeli wakaanza kuonana Wakanaani, wakaoana pamoja na Wahiti na Waamori. Lakini anasema ya kwamba kumbuka asili yako ambayo imekuwa ni machukizo. Leo asubuhi ya leo tunaangalia juu ya vifungo vizito vinavyotokana na asili ya ukoo. Jina la Bwana libarikiwe. Asili ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Asili ni mwanzo wa kitu au mtu. Kwa lugha nyingine ni mazingira ya uwepo wa kitu au mtu au chimbuko fulani linakuwepo. Kila mmoja hapa tukiuliza ana asili yake. Naomba unisikilize vizuri. Inawezekana kuna vitu ambavyo vimekufunga wakati mwingine ambavyo ni vya ukoo au vya asili. Inawezekana wewe umezaliwa tu kama wale Waisraeli wakajikuta wameibuka wamezaliwa, lakini kumekuwa na asili ya Wakanaani walioweza kuwakuta. Kuna asili ya Wahiti, kuna asili ya Waamori, wakajikuta wamejichanganya. Haleluya! Ukoo ni nini? Tunaposikia ukoo, maana hapa nimeongelea vitu viwili, ninaongea vitu viwili, vifungo vizito vinavyotokana na asili ya ukoo. Ukoo ni jumla ya vizazi zaidi ya kimoja vinavyounganishwa na asili moja yenye kuunganishwa na damu, linatokea ukoo. Ni jumla ya vizazi zaidi ya kimoja vilivyoweza kuunganishwa na asili moja yenye kuunganishwa na damu. Kuna asili mbili. Kuna asili ambayo ni ya Mungu, alafu kuna asili ambayo imebebwa na shetani. Sasa asubuhi ya leo tunaangalia sasa kitu kinachosababisha asili ya ukoo au asili au vifungo.